Maradhi, sijui tumsamehe au tumkatae, ila nitamuomba mama tumsamehe, kwa sababu anayehukumu siku zote ni Mungu.
Amina.
Ninafahamu kuwa vikoba na michezo vinatusomesha, vinatulisha, lakini hii isiwe sababu ya mama yangu kusahau wajibu wake wa kunilea. Namshangaa sana baba, anatumia muda mwingi kujenga miradi na kuwekeza pesa ili niviendeleze nikikua, lakini anasahau kunijengea mimi. Hivi nikiharibika, nani atasimamia pesa zake au miradi yake?
Amina.
Nawapongeza sana viongozi wa dini kwa mafundisho mazuri mnayotupatia, lakini kuna viongozi wachache kudhulumu na kufanya uwizi na kudanganya. Je, naomba kanisa isibweteke. Je, huko shuleni kuna usalama? Kwenye bwenini kuna usalama? Na hata kwenye vituo vya kulelea watoto, je, kuna usalama?
Amina.
Wazazi wangu hawajui kutofautisha kati ya matunzo na malezi. Wanatusomesha shule nzuri, wanatulisha mlo kamili, wanatununulia mavazi. Haya yote ni matunzo. Malezi ni pamoja na kuwa mfano mzuri wa kuigwa, kukosoana na kulindwa.
Amina.
Wazazi wetu tunaomba mnapokosana, jitahidini kutafuta suluhu ili kuondoa tofauti zenu. Jitahidini kutafuta suluhu ili kuondoa tofauti zenu. Kamwe msikimbilie kuachana, kwa sababu tunakuwa wapweke kuishi na mzazi mmoja wakati mzazi mwingine yuko hai. Mbona mnatuadhibu kwa makosa yenu wenyewe? Ee Mungu tunaomba nchini Tanzania, Ee Mungu tunaomba nchini Tanzania, single father na single mother wawe wale waliofiwa na waume zao au wake zao tu, wengine tafuteni suluhu. Amina.
Amina.
Kuna hadithi moja ya mkutano, wanyama wa msituni na mfalme wao. Aliwahimiza waheshimu wanadamu, ila Dhambi yapendeza, ni tamu kuliko sukari, huko gizani. Yaangamiza wote waikaribishao, na ilisababisha kifo chake Yesu.
Wote niwaombe tu, naomba tuwapongeze walimu wa watoto hata kwa makofi matatu na kuambia wabarikiwe na Bwana. Na hesabu 1, 2 mpaka 3, tunapiga makofi matatu, tunawaambia wabarikiwe na nani? Haya jamani, 1, 2, 3, twende. Asanteni sana walimu wa watoto, Mungu awabariki sana. Waheshimiwa, mnafanya kazi kubwa isiyo ya kawaida. Najua wakati mwingine ukiangalia kama watoto wanaofanya mambo yao kwa program zao hivi, unaweza ukaona hawa watu mbona kama wanapoteza muda hivi, lakini hayo ndiyo malezi ambayo tunapaswa kuwalea hawa jamaa. Ukizingatia hapo kuna wazee wa kanisa wa kesho, hapo kuna mashemasi wa kesho, hapo kuna wake za watu wamekaa hapa wa kesho, kuna waume za watu wamekaa hapa wa kesho. Nao wanapaswa kukuzwa katika mazingira ambayo yatakuwa ni mema mbele za Mungu. Kuna program nilikuwa naisikiliza hapa ya watoto, mwenyekiti wangu akaanza kusema nilitamani kulia. Kwa kweli mimi mwenyewe imenigusa. Na nikaa nawaza, naona kabisa kama ni hubiri watoto ikawa inafaa kabisa tuishie hapo. Wamesema watoto si wa nje ya ndoa, wamesema wale habari za ukatili, wamesema kuna wale wanaume vidume mnaweka mimba alafu unakula chocho, Mungu anawaona. Lakini kuna habari za vikoba na michezo, unakimbilia kwenye vikoba na michezo, unasahau hadi kuwalea watoto katika njia iwapasayo. Mungu anakuona. Kuna mmoja amesema habari za mali, uko bize na mali, anasema uko bize na mali, huna muda na yeye. Ukizipata hizo mali alafu yeye ni wahovyo, hizo mali utamwachia, atazipiga zote. Wamesema kwa viongozi wa kanisa na wale wapigaji, nao Mungu anawaona. Wamesema kuna tofauti kati ya matunzo na malezi. Hili nalo lipo, ni kweli wazazi wengi tuko bize na matunzo, toa hela ya daftari, toa hela ya nini, lakini ukuaji wa mtoto, malezi ya mtoto, mtoto ana tabia gani, wengi hatuna muda. Mungu anatuona. Wazazi mnapokosana hakikisheni mnapatana. Wamesema mnawaumiza sana, na ubaya ni kwamba hivi jamaa vinapokuwa vinaumia unaweza usikigundue mapema, lakini navyo vina stress zao, vina misongo yao, na tafiti sasa hivi zinaonyesha kabisa ya kwamba wapo watoto wengi wanaoteseka na sonona, inaitwa depression. Tuseme ni ile hali ya kuwa na huzuni kupita kiasi. Kuna katoto fulani aliwahi kujitundika maeneo fulani huko Dodoma hii, alikuwa ni alipojitundika, bahati nzuri kuna mtu akamwahi, amekakuta ndio kina seti kamba ndani. Ni katoto ka miaka 9, 10 hadi 12 hapo. Sasa kuja kukauliza kwa nini unataka kujiua, kale katoto kalijibu kigogo, kalisema niona maisha mabi. Imagine mtoto wa miaka 9, 11, 12 hapo anasema nimeona maisha nini? Maisha mabaya. Kwa hawa jamaa msiwaone hivi hivi, wana stress zao, wana mambo yao ambayo yanawasumbua vichwa. Ukitaka kuwaelewa, shuka nenda kwenye uwanda wao, nenda kwenye ulimwengu wao, utawaelewa vizuri. Jamani, mimi nawapongeza tena walimu wa watoto.
Amen.
Wanafanya kazi kubwa sana, wanajitoa. Nimefika asubuhi nikaangalia hapa, nikawa surprise. Hawalipi hawa, sio kwamba kuna shirika linawalipa, wanajitolea, wanatoa muda wao. Lakini mbaya zaidi, wanatoa muda wao kushughulika na watoto. Kuna mzazi amezuia mwanaye nyumbani. Na wewe pia Mungu anakuona.
Wapendwa, dakika 54. Nashukuru kwenye muda dakika 54. Dakika 10 na saa 7 dakika 15. Nyingi sana. Fanya saa 7 dakika 14 hiyo hiyo. Na mimi tutakuwa tunafunga. Basi tuombe wapendwa. Asante Baba Muumbaji Mfalme. Asante kwa mengi ambayo umetufunza kwa siku ya leo. Masaa tunapokuja kuangalia maandiko yako matakatifu, endelea kuwa pamoja nasi ili yote tutakayojifunza yakafae katika maisha yetu ya sasa na maisha ya milele. Naomba haya nikiamini kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pendwa, nina somo fupi fupi sana, na nafahamu vizuri ya kwamba naweza nikakaa hapa nikapiga stori muda mrefu masaa mawili, lakini nikawa naongea peke yangu. Watu ninaoongea nao wako zao site huko, wengine wako barabarani, wengine wako busy wananiombea. Hebu ukiona jirani yako ananiombea, mwambie mtu wa Mungu, nimeshaomba. Umeshamwambia? Au jirani yako hafanyi maombi sasa hivi? Fungu letu kuu ambalo tumelisoma natoka katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 fungu la 8. Hili linasema, ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Huyu ni Manoa, tunafahamu vizuri. Watoto, mnamfahamu yule Samsoni? Yule jamaa alikuwa lina nguvu, linabomoa mageti, linabeba, linaondoka nayo. Si mnamkumbuka? Baba yake unajua akawa anaitwa nani? Baba yake akawa anaitwa nani? Baba yake akawa anaitwa nani? Kuna mzazi amejibu. Ni mzazi mtoto? Baba yake alikuwa anaitwa Manoa. Sasa ukifuatia hicho kisa vizuri, Manoa na mkewe ilikuwa ni familia ambayo unaweza kusema imekaa kwa muda mrefu kidogo bila kupata mtoto. Sasa ikafika wakati mkewe akiwa yuko shambani, malaika akamtokea akimwambia ya kwamba Manoa na mkewe watapata mtoto. Yule mwanamke ikabidi akimbie nyumbani kwenda kumwambia mume wake. Aliporudi kule, mume wake akasema twende pale pale yule malaika alipokutokea. Alipofika pale wakaanza kumwomba Mungu, anamwambia sasa Mungu, tunaomba huyo malaika uliyemtuma atuletee taarifa, mtume tena aje atuambie ni nini tunapaswa kumfanyia huyu mtoto atakayezaliwa. Swali la msingi la kujiuliza sisi wazazi wa leo, ni mara ngapi? Ni mara ngapi mara tu ulipogundua mwenzio ana ujauzito ukamuomba Mungu akufundishe namna ya kumlea huyo mtoto anayekuja? Kama kuna mzazi ambaye umewahi kufanya hivyo kwa uaminifu, punga kwa chini. Huyu jamaa anamuomba Mungu ya kwamba huyo mtu mlete tena aje atuambie huyu mtoto tunapaswa kumfanyia kitu gani. Na kuna kitu fulani pia nikajaribu kufuatilia huko kwenye Biblia, asilimia kubwa ya watoto waliozaliwa kwa kuchelewa ni magenius. Walikuwa ni vichwa, huwezi nielewa. Muone Samsoni, unafahamu visa vyake vizuri. Kutana na Samueli wa Hana, ulikuwa ni ubongo ule. Kutana na nani yule Yohana Mbatizaji, ule ulikuwa ni ubongo. Wako na wengine kibao kwenye Biblia. Asilimia kubwa ya wale ambao wamezaliwa kwa kuchelewa, brother, acha, ilikuwa ni vichwa sio vya kawaida. Sasa Manoa anamuomba Mungu awafundishe. Tunatarajia kupata mtoto, ni kweli, lakini huyu mtoto tunapaswa kumfanyia nini? Ni swali la msingi ambalo wazazi wengi huwa hatujiulizi na hatuna muda nalo. Umepata ujauzito unashangilia, wengine ndio wanazikimbia. Baada hapo mtoto anazaliwa, unamlea mtoto kulingana na wewe ulivyolelewa. After all hatujui wewe ulivyolelewa. Nisiende huko sana, lakini asilimia kubwa hatujakaa kutafuta maarifa sahihi ya namna ya kuwalea watoto.
Badala yake tumewalea watoto kulingana na sisi tulivyolelewa. Kwa hiyo tunajikuta ya kwamba sisi wazazi, babu yetu na wale wa nyuma yetu na watoto wetu wote tunafanana, tunatembea kwenye laini moja. Shida nini? Tumechukua ya nyuma tumeyapitisha kama. Tufanye nini sasa? Tunapaswa kufikia pointi ya kutafuta maarifa. Ni namna ipi iliyo sahihi ambayo tunapaswa kumlea huyu mtoto? Zingatia, katika malezi kuna nyanja za msingi ambazo zinapaswa kuzingatiwa sana. Kuna malezi ya kiroho, ni ya msingi sana, wanayapata kanisani, wanapaswa kuyapata nyumbani pia. Lakini sambamba na hilo, kuna habari ya ukuaji wa kiakili. Hiyo ni nyanja nyingine ambayo mtoto anapaswa kuzingatiwa sana, pamoja na habari za kimwili pia. Hayo ni maeneo matatu ambayo kimsingi katika malezi ya mtoto wako unapaswa kuyazingatia sana. Na ikitokea ukajikuta una bezi kwenye moja lingine ukalipuuza, unatengeneza tatizo. Unaweza kukutana na mtu kiroho yuko mzuri, lakini akili yake, jamani, ninaposema akili yake sizungumzii ile ya kufaulu darasani. Ile tunasema elimu, si elimu kitu kama hicho. Na elimu na akili ni vitu viwili tofauti, naweza kusema na havina uhusiano. Utaondoka na maswali, utanifuata tukimaliza baada ya ibada, nitakuelezea kwa uzuri. Kwa hiyo katika hizo nyanja tatu watoto wanapaswa kulelewa kwa uzuri zaidi. Saa 7:01. Sasa leo na mambo kama 6 ya kuzingatia katika malezi ya watoto. Ni ya msingi sana, tuwe makini, tuende kwa haraka. Jambo la kwanza, wekeza katika maarifa na sio katika mali. Kuna mtoto amesema mmoja hapa, hadi nikashangaa. Walimu tulikuwa wote au kama vile ambavyo wao wanasema waimbaji leo mmejitahidi, mmeimba somo langu. Sasa kuna mwingine hapo ametembea humo humo. Wekeza katika maarifa ya mtoto na sio katika mali za nani? Wengi tuko busy sana kuwekeza miradi ya watoto. Tuko busy sana kuandaa mambo mbalimbali, kwamba mwanangu akikua ili shamba lake, mwanangu akikua hichi kiwanja chake, lakini hatuna muda wa kushughulika na maadili ya huyo mtoto. Hatuna muda wa kuwekeza katika maarifa ya huyo mtoto. Matokeo yake wewe unaondoka, unamwachia mtoto mamilioni ya fedha, anakwenda anahonga yote na anabaki maskini. Umefanya nini? Na katika uwekezaji katika hayo maarifa tunapaswa kuzingatia zaidi, twende katika nyanja zote. Wengi tumewekeza muda mwingi sana watoto wetu kwa habari za shule. Kuna wazazi tuko hapa tumewanunulia watoto botanical science kitabu cha 100,000 shuleni kule, ila huyo huyo mtoto hana Biblia ya 15,000. Are you serious? Unawekeza nguvu kubwa katika elimu ya dunia, alafu unapotezea elimu ya wapi? Unasahau ya kwamba hii elimu ya kiroho ndio ilipaswa kuwa foundation, ndio ilipaswa kuwa msingi, ndio ilipaswa kuwa ya kwanza, alafu hiyo nyingine ndio ifuate. Lakini tumefikia pointi tuko razi kumwamsha mtoto saa 11 awai school bus, lakini sio kumwamsha mtoto aende kwenye maombi. Mungu anatuona. Tuwekeze katika maarifa. Tuwafundishe watoto namna ya kushughulika na changamoto mbalimbali. Kuna siku moja tukawa tumekuja zoezi na watoto pia walikuwepo, tukawa tumekaa maeneo fulani hapa. Kuna katoto fulani kafupi kalikuja, kalikuwa kanahitaji hivi viti vyao vidogo. Sasa hivi viti vilikuwa maeneo yale pale na vilikuwa vimepangwa vingi. Sasa kenyewe ni kafupi. Na mimi nikaa nimekaa hapo. Kanahitaji kiti. Kakahangaika kajaribu kusukuma kakashindwa. Kakataka kuviangusha ikashindikana. Nimekaa hapa na kaangalia na najua kinahitaji kiti. Kakatumana kazunguka zunguka hapo. Sijui akasema kalikuwa akajaniona, sijui. Na hakuwa na muda wa kuomba msaada. Baadaye kakajiongeza. Yeye shida yake ni kiti kidogo, ila viti vilikuwa vilikuwepo. Akasogeza kiti kimoja kifupi hichi kimoja, akasogeza pale jirani papo. Aliposogeza Pale kakapanda kwenye kile kiti. Kalipopanda kwenye kile kiti, hivyo viti bado vilikuwa ni virefu kidogo kwake. Kakashika kwa chini, kakakisukuma kile kiti juu, kakaenda hadi kakaachana na vile wenzake. Kakishika mkono mmoja, kakishusha chini na kenyewe kikashuka kakaondoka. Ndipo na kazuma. Problem solving skills. Tuwafundishe hivyo. Kuna watoto tunawalea, na zingatia hichi. Namna unavyomlea mtoto katika umri wa miaka kuanzia 0 mpaka 13, hapo ndo umemaliza msingi. Yaani mimi na wewe tulivyo hapa, tulivyo hivi ni matokeo ya malezi tuliyokutana nayo katika umri huo. Yaani kama utabadilika, utaongeza, basi utaongeza vitu vichache sana, lakini asilimia kubwa ya vile tulivyo ni matokeo ya vile ambavyo tumelelewa katika huo umri. Kwa hiyo huu umri ni umri wa msingi sana wa kuzingatia sana kwa kupanda vitu vilivyo vya msingi zaidi. Lakini sambamba na kuwekeza katika maarifa, jambo la pili, wekeza urafiki naye angali mdogo. Tuko sawa wapendwa? Hawa jamaa kama nilivyosema mwanzo wana mambo mengi sana. Na asilimia kubwa huwa tunajifanya tuko busy, hatutaki hata kuwasikiliza. Kama nilivyosema, Mungu anatuona. Jitahidi wekeza urafiki naye. Kafanye kawe karafiki zako. Yaani kafanye kawe kama kajamaa zako kiasi kwamba kuna wakati mnaweza mkakaa nako mkapiga story. Usikaone kama ni katoto, wewe kaa nako tu, muda mwingine kapigishe story, kaulizie, dogo leo vipi? Leo umeshinda wapi? Umejifunza nini huko? Kadri unavyotengeneza ukaribu nacho ndio unakitengenezea mazingira mazuri ya ukuaji sana sana wa kiakili. Kwa nini? Ni ngumu sana kukikuta kina msongo wa mawazo ikiwa kina mahusiano mazuri na wazazi wake. Sasa usikute ile ndio mzazi yuko bize, hana muda na watoto, katoto akimsogelea wala ondoka, unanisumbua. Akimsogelea unaambia wewe mama nani, chukua mtoto wako huko, utafikia alizaa peke yake. Na unapokafanyia hivyo, unapokakatili kakiwa katoto hivi vijamaa, hivyo vitu vinakaa kichwani. Ndio ile vitakapozeeka vimepata kazi, si viko daa huku, utasikia vinasema mama aje apumzike huku. Kiuliza baba vipi? Acha yale maisha huku. Na ukikauliza kwani unamchukia baba yako, utakuta havina majibu. Lakini shida ilianzia wapi? Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tunavifanyia hawa jamaa vinakaa vichwani mwao. Na kadri vinavyoendelea kukaa vichwani mwao, matokeo yake utakutana nayo by any means. Kwa hiyo tujitahidi kuwekeza urafiki nao. Jambo lingine tunapaswa kuwafundisha kuwa na kiasi. Watoto wajue kuna muda kuna kitu ataomba nitampa, kuna muda kuna kitu ataomba sitafanyaje. Hiyo itamsaidia sana. Fuatilia asilimia kubwa ya watoto ambao wana hali ya wizi, ukifuatilia huko nyuma walikotokea, hawakuwahi kupata somo hili vizuri. Hajui ya kwamba kuna wakati hatutakuwa nacho na kuna wakati tutakuwa nacho, kiasi kwamba sasa inapotokea kuna kitu anakihitaji na akakikosa, akakiona kwa jirani, anaona kwani shilingi ngapi? Vijana huwa anasema hivi, anakwenda kunyakua, anapita nini? Anapita hivyo. Wakati mwingine mtoto ajue ya kwamba sasa tupo kwenye ibada na anapaswa kutulia katika nini wapendwa? Katika ibada. Kuna wengi huwa tunawaelekeza, yani upo kwenye ibada, katoto kanaanza kulialia, kanaanza kulialia, si kanataka uji, unanyanyuka na kombe lako la uji, huyo nje. Hako katoto namna unavyokalea katakuwa vivyo. Kafundishe kawe na kiasi. Kafundishe kwamba kuna kitu utakihitaji utapata, kuna kitu utakihitaji hautafanyaje? Hautapata. Kajue na kaishi katika hiyo misingi. Jambo la nne, katika habari ya kushughulika na makosa ya mtoto. Hapa kidogo nikaa nawaza nipige kambi kidogo. Kuna watu wanaendelea kuniombea. Mungu awabariki sana, endeleeni kuniombea. Katika kushughulika na matatizo ya nani? Ya mtoto. Ni dhahiri watoto wanafanya makosa, wanafanya makosa mengi sana, na ni haki yao kufanya makosa. Tuko sawa eh? Ni haki yao kufanya nini? Kwa sababu ndio wakati wao ambao kuna vitu wanajaribu jaribu na wao ndio wanajifunza hivyo. Sasa wengi hawa madogo wanapofanya makosa, kwa asilimia kubwa tumekuwa tukiwaadhibu vikali. Nalo ni kosa kubwa ambalo tunalifanya kiasi kwamba sasa yale makosa ambayo wanakuwa wanayafanya Tunapowaadhibu vikali na kwa ukatili, tunawafanya hawa watu watuone sisi kama ni makatili kiasi kwamba hawataweza kujenga urafiki na sisi. Na ikiwa hawataweza kujenga urafiki na sisi, basi siri zao nyingi sana hatutazijua. Matokeo yake ndio unakuja kusikia mwanao ni mvuta bangi. Unajiuliza amejifunzia wapi? Unabaki unashangaa. Kuna vitu nikaa nawaza hivi, chukulia mfano hapo ulipo, ukapewa habari au taarifa, let's say mtoto wako ni shoga au binti yako ni msagaji. Hiyo issue unakwenda kuishughulikia kwa namna gani? Fikiria kwa ubongo wako. Ingekuwa tuna muda, ningesema hebu muulize jirani yako. Na kuna kanuni moja ya kushughulika na matatizo ambayo ni ya msingi sana tunapaswa kuizingatia. Unaweza ukasahau vyote, shika hiyo. Unaposhughulika na tatizo, liwe la mshiriki, liwe la mtu yeyote, liwe la mtoto au la nani, la mke wako au la nani, hakikisha zingatia haya mambo mawili. Jambo la kwanza, katika kushughulika na hilo tatizo, lishughulikie tatizo likamilike, liishe, na huyo mtu mwenye hilo tatizo aendelee kuwa rafiki yako. Si umenielewa? Tatizo tulisolve, lakini baada ya kusolve tatizo, huyu mtu aendelee kuwa nani? Wengi tulipokutana na watu wenye changamoto mbalimbali katika harakati za kushughulika na matatizo yao, tumewapoteza mazima hata kwenye urafiki nao. Mama Ellen G. White katika kitabu cha Child Guidance, malezi kwa watoto, kipo kwa Kiswahili sasa hivi, anasema ya kwamba katika kushughulika na matatizo, katika kushughulika na makosa ya watoto, adhabu inapaswa kuwa ni jambo la mwisho, yaani ile la mwisho kabisa, hiyo adhabu. Lakini mwanzoni unapaswa kuzungumza naye kwa uzuri, muonyeshe ya kwamba hapa umekosea, hapa umekwenda sawa, na akienda sawa mpongeze. Na wakati mwingine usikimbilie tu kumtandika viboko ukatengeneza uadui naye. Ifikie point mwambie kabisa kwamba umefanya hichi, hili umemkosea Mungu, hujalikosea mimi. Na umwambie piga magoti muombe Mungu nini? Ajue ya kwamba kuna wakati kuna makosa nitafanya, sitamkosea baba, sitamkosea mama, ila namkosea nani? Na hapo unaweza ukawa umefanikiwa kumjengea nidhamu hata atakapokuwa mbali na wewe. Lakini ukiwa ni mtumiaji mzuri wa viboko, ataogopa kufanya makosa akiwa na wewe, lakini akienda mbali na wewe umekwisha. Kwa hiyo habari ya kutumia ukatili, kutumia hasira, kuwaadhibu watoto, kutumia nguvu, tuache. Tunawaharibu psychologically kabisa hawa watu, na mwisho wa siku wanakuwa wanatuchukia japo hawawezi kusema. Jambo lingine pia watoto wamelisema hapa, watoto wanajifunza kwa kuona matendo zaidi kuliko maneno. Kuna mahali nilikuwa nasoma hivi, nimewambia mwanzoni, hichi ni kingine. Kwa asilimia kubwa vile ambavyo watoto walivyo na baadhi ya matendo yao, ukifuatilia kwa wazazi wao unayakuta. Kama sio kwa wakati huo, basi hapo nyuma. Si umenielewa? Hawa jamaa naweza nikakaa hapa nikaongea, hata hapa najua asilimia kubwa havinisikilizi, naelewa vizuri kabisa, na viko bize na mambo yao na haviwazi na sina shida nao. Lakini hawa jamaa wanajifunza kwa asilimia kubwa sana kwa kuona matendo ya wale watu ambao wanawazunguka. Sasa imagine mzazi kila siku Sabato mchana tunakaa tunapigizana kelele, mzazi umekaa nje, vipindi vinaendelea na mtoto anakuona. Hivi huyo mtoto akikua atakuja kuingia kanisani mchana? Anaingia anamfuata nani? Ikiwa mzazi una tabia za usengenyaji na kenyewe kanakuona, amini katakuwa ni kasengenyaji grade ya mwisho. Kwa hiyo wazazi tunapaswa kuwa makini, walimu pia tunapaswa kuwa makini, kwa sababu namna vile sisi tulivyo ndivyo na watoto wetu watakavyokuwa. Najaribu kukimbia kidogo, nishafika la tano. Jambo la sita, watoto huzaliwa na upekee. Dakika Ndio zimefika, muda wangu nilisema namaliza, sawa. Jambo la sita, zingatia hili, watoto hawafanani, wanazaliwa na upekee wao, wanazaliwa na utofauti kila mmoja, na utofauti wa mtoto mmoja sio udhaifu. Sasa mmenielewa? Kuna kitu ambacho mimi nakikataa sana na nitaendelea kukikataa mpaka Yesu anarudi, hasa pale mtu anaponiambia ana madhaifu. Kwa kweli sikubaliani nacho. Ninachojua ni hichi, na kuna siku tulijifunza hapa kwenye Pre-Coming Home, wakati tunaangalia afya ya akili, Kuna habari ya kuwa tofauti. Tumeumbwa tu tofauti, lakini ule utofauti haina maana ya kwamba huyu mmoja yuko sahihi na mwingine hayuko nini. Na katika malezi ya watoto pia, wataalamu wanasema ya kwamba hatulei watoto bali tunalea mtoto. Hata uwe na watoto 10, haulei watoto bali unalea nini? Kwa nini nasema unalea mtoto? Kwa sababu kila mtoto ana upekee wake, na huo upekee alionao haina maana ya kwamba ni mdhaifu. Ndivyo alivyo hivyo. Kwa hiyo chukuliana naye na mlee katika mazingira hayo, msaidie aweze kujiamini na kujikubali vile alivyo. Kuna wale wazazi ambao mara nyingi sana tumepambana kuwapima watoto wetu na watoto wa jirani, unalinganisha. Mbona mwenzako amepata A alafu wewe kila siku unapata 0? Kama wewe mzazi upo ushawahi kulinganisha mwanao na watoto wa jirani, jipige kifuani hivi alafu nikwambie kinachofuata. Asilimia kubwa tunapenda kuwalinganisha, na katika kuwalinganisha huko tumeondoa ile confidence yao, tumeondoa ile hali ya kujiamini, ile hali ya kujikubali, tumewafanya wajione kana kwamba wao ni wadhaifu sana, kana kwamba wao hawana uwezo wa kufanya vitu fulani. Tunawafanya hawa jamaa wajione kama wao si kitu, na kadri unavyomfanya ajione hivyo ndivyo atakavyokuwa, ataendelea kuwa hivyo hivyo. Hata akiwa katikati ya watu anajiona kabisa kwamba kama yani, ikitokea tukaitisha wadhaifu, basi unaweza kushangaa naye akatoka, kwamba miongoni mwa wadhaifu naye anajua kwamba na mimi. Lakini kama nilivyosema, siamini kabisa katika habari ya udhaifu, ila ninachojua kuna utofauti, kuna upekee, na upekee wangu sio upekee wako. Usilazimishe wewe ufanane na mimi, mimi ni mimi na wewe utabaki kuwa nani? Tuelekezane katika maadili kulingana na ule utofauti ambao tuko nao. Tusipambane sana kuwabadilisha watoto wafanane na watoto wengine, na hatima yake tunawapoteza wale watoto halisi, tunatengeneza kopi ya mtu mwingine. Yaani una mtoto lakini mtoto wako ni kopi ya mtoto. Wapendwa, Mungu atusaidie. Tuwe makini sana katika malezi ya hawa jamaa. Hawa jamaa kama nilivyosema, ukimpoteza katika hii miaka umekwisha katika huo umri. Na wakitoka hawa, kuna umri ule wa miaka 15, 16, 17 mpaka 18. Hawa ni mabalozi. Hawa ndugu zangu mimi nawapenda sana na nawaelewa vizuri sana. Na siku sio nyingi tutaanza kukaa nao pamoja. Hili nalo ni kundi lingine, na ukizingatia idara ya watoto inaanzia sio 0 mpaka 15 hapo. Alafu hawa wengine wa katikati hapo kama wameachwa hewani, lakini ukija kwa upande wa vijana tuna kazi nao miaka 16 mpaka 18. Kuna wale seniors na mimi tutakuwa tunanielewa vizuri. Hicho nacho ni kipindi kingine ambacho kina mambo yake ya hovyo hovyo. Hapa leo hii kuna mtu mmoja amenikuta hapo nje. Amenikuta hapa nje akawa ananiambia kwamba mwalimu, nimekutana na fulani amevaa mlege hivi. Huyo fulani ni jina lake ni sasa huyo fulani anayeambiwa ni mtoto wa mshiriki wa kanisa na yeye pia ni msabato, na nadhani hata leo alipaswa awepo hapa. Ni hiyo eji hiyo, nayo ina mambo mengi sana kiasi kwamba nao wasipoangaliwa asilimia kubwa wanapoteza. Na hata ukifuatilia asilimia kubwa ya vijana wanaoongoza kwa kupotea kanisani ni kwenye huo umri. Kanisa lina kazi kubwa, wazazi tuna kazi kubwa kuhakikisha ya kwamba hawa watoto wanalelewa katika misingi inayowafaa itakayowasaidia katika ukuaji sahihi wa kiroho, kiakili, pamoja na kimwili. Hakikisha uwezo wake wa kufikiri unauweka vizuri. Hakikisha hali yake ya kiroho inakaa vizuri, na hata hali yake pia ya kimwili nayo inakaa nini? Wapendwa, Mungu awabariki. Naamini hayo machache yanaweza yakawa mbegu njema kwa wazazi watarajiwa, lakini hata wale wazazi ambao wanaendelea bado inawezekana ukaendelea kumkunja huyu samaki ambaye bado ni mbichi. Maana ukichelewa baada ya hapo mchezo umekwisha, na baadaye utaanza kulia ya kwamba mwanangu amenishinda. Amekushinda mwanao, wewe ndio ulimshindwa kumtengeneza katika umri wa miaka 0 hadi 13. Sasa hivi unakuja unaanza kulalamika, unamlalamikia nani? Lakini pia Ellen G. White anasema katika kitabu cha Guidance, anasema ya kwamba kuna wazazi ambao nyota zao zitang'aa sana mbinguni, sio kwamba wameleta washiriki wengi kanisani, ila kwa sababu walifanikiwa kuwalea watoto wao vizuri. Wapendwa, Mungu atusaidie. Mungu atuongoze na aendelee kusimamia katika habari ya malezi, ili mwisho wa siku tuwe ni miongoni mwa wazazi ambao ni bora zaidi, kiasi kwamba hata Mungu anapotuangalia anasema ya kwamba nina mzazi mahali fulani amefanikiwa kumlea mwanaye katika viwango ambavyo mimi mwenyewe